Kitu kikubwa ambacho binafsi kimenishangaza zaidi ni kuona mashabiki wa Simba wanafurahia kufungwa magoli machache. Nadhani ile furaha yao inatokana na nini?
Wameangalia michezo miwili iliyopita na huu waliocheza jana ni watatu. Wameona walifungwa kwa kudhalilishwa mabao 5-1, wakaja wakafungwa mabao 2-1, hivi sasa wamefungwa bao 1-0. Scoreboard ni sehemu mojawapo. Sehemu ya pili ambayo wana Simba wameona kama wanafurahia ni kwa sababu wameingia kwenye kivuli kwamba wana wachezaji wengi wapya, hivyo hawajazoeana, wana kocha mpya, hivyo hajaizoea timu kwa kiasi hiko na anahitaji muda. Basi wamecheza pamoja na ugeni wao, wamefungwa bao 1. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni sababu ya pili.
Sababu ya pili,
Sababu ya tatu ni baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanamhusisha mwamuzi ambao wao waliamini yangekuwa kwenye feva yao, basi huenda scoreboard ingebadilika. Kwa hizo sababu tatu naamini zinawafanya wanasimba waone kufungwa bao 1-0 wasiumie sana.
Lakini mwisho wa siku mchezo lazima mtu ushinde. Sasa unapofurahia eti kufunga magoli machache, binafsi mimi sijaelewa. Nilitarajia pengine waumie na kuangalia namna gani ambavyo wanaendelea kukiboresha zaidi kwa ajili ya kupata matokeo, maana ligi inaanza kesho kutwa hapa, badala ya kufurahia eti tumefungwa goli moja. Mzee wa Jambia.
Nao Fatuma, football sio tu kuhusiana na matokeo ya mwisho, kwa sababu unajua football ilivyo, mnaweza mkacheza vizuri afu still bado mkafungwa. Yaani hiyo inatokea mara nyingi sana, timu bora kiwanjani imepoteza mechi, sio, umeelewa?
Ndio.
So nafikiri kwa Simba jana concern yao wala haikuwa kwenye scoreboard, kwa mwisho wa siku wamefungwa na Young Africans bao 1-0. Nafikiri wao ni kuhusu performance ya Simba, si ndio?
Wise. Sawa.
Performance ya Simba jana was fantastic.
Superb.
Lakini pia unaweza ukaelewa kwamba stage au standard ambayo Yanga ameiset kwa sasa kwa ubora mkubwa alionao, ikitokea amekufunga bao 1-0, unaweza kusema timu yako imeimprove kwa mambo mengi, kwa sababu tumezoea kuona anafunga watu 5, 3, 4, 3.
Sawa.
Sasa timu ikitokea kwa level ile ambayo ipo ikakufunga moja tu, ndio maana unaona wakati mwingine mjadala unaanza.
Mara mwisho alikula nne alikuwa ni Kaizer, unajua eh?
Yes, kwenye pre-season.
Mara mwisho Kaizer kala nne hapa.
Ndio. Tuangalie moja kwa moja sasa dakika 90 zilivyokwenda, pengine nini ambacho kilisababisha mechi hile huenda mpaka dakika ya 44 ndipo ambapo timu mojawapo inapata goli. Oruma.
Ya, ni namna ambavyo Simba waliingia kwenye hii mechi. Kuna vitu vingi sana ambavyo tuliwatuhumu navyo Simba msimu uliopita kwenye mechi ya goli 5, kwenye mechi ya goli 2 kwamba walikuwa havifanyi kwa usahihi, lakini kwenye mechi hii wamefanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Unajua Fatuma, kabla ya mbinu na ufundi wa coaches, sawa, tunasema kwenye hii mechi ambayo ni mechi ya dabi, lazima kwanza timu iweze kufanya vitu vya msingi kwa usahihi, doing the basics right, umeelewa? Kwanza kufanya vitu vya msingi kwa usahihi. Kwa hiyo Simba wamefanya vitu vingi vya msingi kwa usahihi, sawa. Vitu vya msingi kwa usahihi ni vipi? Kwenye mechi kama hii lazima ili kuweza kumkabili Yanga lazima ukimbie kilomita nyingi kiwanjani, yaani hakuna nafasi ya kutembea. Simba walikimbia kilomita nyingi sana the moment timu ikiwa haina mpira, si ndio? Lakini pia ulikuwa unaangalia distance ya wachezaji kiwanjani ili kuweza kuleta ile compactness, si ndio? Kwa sababu Yanga kwa quality ambayo wako nayo, ukiwapa urahisi wa kuipenya timu yako au wa kuipenya ngome yako, watakuadhibu. Umeelewa? Kwa hiyo Simba walikuwa compact vya kutosha. Ukiangalia distance ya kutoka block moja kwenda block nyingine ilikuwa ni very reasonable distance, si ndio?
Ndio.
Lakini tunasema kwenye mechi kama hii coaches wengi huwa wanasema kwamba yani wachezaji huwa huwezi kuwa motivate, wachezaji huwa wanajimotivate wenyewe.
Wenyewe automatically.
So kwenye hii mechi ukiangalia Simba walivyocheza, wamejitoa sana, walikuwa very aggressive. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu unaona Simba wachezaji wanajali ile baji na jezi ya Simba.
Umeelewa? So hivi ni vitu vya msingi ambavyo unapaswa kuviona kwenye timu, kwenye mechi ya dabi, kabla hata ya Fadlu kuja kuingiza mipango yake na mbinu kwenye timu.
Sawa. Pressure ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji uwanjani, lakini pia kwa makocha nje ya uwanja. Tumeona pale Fadlu wakati mechi inaanza alikuwa amevaa suti, lakini mechi inamalizika amebaki na shati la ndani. Yaani hali ya hewa joto lilikuwa kubwa kweli kweli kwa upande wake.
Sio mchezo.
Ubora wa wachezaji ndio ambao wameamua mechi hii kwa upande wa Young Africans.
Of course, yani hilo liko wazi sana kwa sababu kama Wilson alivyosema, kuna eneo kubwa Simba walijitahidi kupunguza mapungufu waliowahi kutuonyesha msimu uliopita, ikiwemo kuto kucheza vizuri wakiwa nyuma ya mpira. This time walijitahidi sana. Nataka nikwambie Fatma, mimi nilikuwa nafuatilia hiko kitu mpaka dakika 20 ya mchezo inafika. Kipa wa Yanga Djigui Diarra aliweza kufanya clearance ya mipira 6. Kwenye hiyo 6, mipira 4 zilikuwa pasi ambazo hazikufika kwa watu waliokusudia. Kwa nini? Kwa huyo unayemuona hapo Stephen Mukwala ndiye ambaye alikuwa anaongoza line ya kumpress Diarra na walinzi wa Yanga. Alikuwa anatoka kasi sana eneo ambalo walinzi wa Yanga walikuwa wanapasiana kwa eneo lao, na anamkimbilia kwa speed sana kipa Diarra, kumnyima nafasi ya kutulia, kumuona nani ni option, kumnyima nafasi ya kuweka mpira kwenye mguu vizuri aweze kutoa pasi, kwa sababu anajua Diarra ni sehemu nzuri sana ya build up ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwenye eneo hilo walifanikiwa kusema ukweli, na ndio maana umehoji hiko ambacho umesema kwenye ubora ambao Yanga walilazimika ku dig in kuona wanaibiti vipi Simba. Sasa kwa sababu Simba walikuwa wazuri off the ball, ililazimika combination play ifanyike ili wawafungue. Walipokuwa nyuma kwenye goli lao, ndio ile movement ya goli ambayo ni moment kubwa sana. Pasi ilianza kwa Boka, Boka kaipiga kwa Pacome Zouzoua. Na Pacome kusimama pale by chance, no thank you. Nikwambie kwenye mechi Pacome alipangwa pembeni, lakini pembeni yake ilikuwa kulia, lakini ukiangalia ule mchezo alikuwa pembeni kushoto. Lengo ni kuchanganya line ya viungo na defense ya Simba ishindwe kummark mtu yoyote. Na ndio maana aliposimama ni sehemu hatari kwenye action, lakini alikuwa mwenyewe. Alivyo receive alipata time and space, nusu sekunde ya kuona anapiga wapi, akamchagua Max Nzengeli. Na tena Nzengeli hakwenda pale by chance, no thank you. Ni combination ambayo wanaifanyia mazoezi. Nzengeli alipangwa kama kiungo wa kulia, I mean wa kushoto, lakini alienda kusogea pale nje ya uso wa box ili kuvuta defense itoke kwenye position yao ya kawaida, wa create nafasi nyuma yao. Na Nzengeli alivyosogea kweli akaonwa, na yeye kwa haraka akairudisha kwa Pacome, muda ambao defense ya Simba ilikuwa inaanza kustretch kutoka eneo lao waweke mtego wa offside. Wakati video inapopozi hapo, walinzi wa Simba wakati wawili wameshatoka, mlinzi wakati wa kushoto ametoka, kiungo wa mkabaji amesogea. Muda ambao walikuwa wanaweka huo mtego ni Shomari Kapombe peke yake aliyosaliti huo mstari kumfanya Dube kuwa onside, na Dube alivyoachia hiyo pasi, Max akaichukua akaenda akafunga. Hizo pasi tano za speed zilizopigwa, lengo lake lilikuwa kufanya hao mabeki wavurugane. Umeona hiyo video ilivyosimama? Kila beki anajiona yuko kwenye nafasi ambayo hakutakiwa kuwepo wakati mpira unamaliziwa. Kwa hiyo kwenye hiki kitu ndio ubora ambao wewe umehoji kwamba ilazimika Yanga waoneshe hiyo quality waweze kufungua defense na kufunga bao.
Lakini pia kwa upande wa Simba kama ambavyo umetoka kuzungumza hapo ni kwamba Simba wametuonyesha kitu ambacho watu wengi hatukutarajia kukiona, hasa baada ya kuona katika mchezo mmoja tu aliocheza dhidi ya APR katika tamasha la Simba Day. Nini hasa ambacho umekiona jana Wilson Oruma kwa upande wa Simba kwamba wameimarika tofauti na Simba ya msimu uliopita?
Ndio hiyo nani, commitment. Commitment na uwajibikaji wa wachezaji. Unajua mara nyingi tunasema kwamba ukiona timu inavyocheza kiwanjani ni reflection ya kocha aliyeko kwenye bench. Si ndio? Yaani ile timu ukiangalia ilivyokuwa inacheza ulikuwa unamwona Fadlu, kwa sababu Fadlu ni kocha kijana, energetic, si ndio? Anapenda timu yake iwe very aggressive ikiwa haina mpira, anapenda wachezaji ambao wanakimbia kilomita nyingi kiwanjani. Kwa hiyo ulivyoona Simba ina behave kiwanjani, moja kwa moja ni reflection ya kocha. Umeelewa? So
Kwa maana Fadlu kaja kuongeza hali ya commitment kwa wachezaji.
yes, wachezaji wana commitment, wachezaji wana uwajibikaji, wachezaji wameanza kujali tena ile jezi ya Simba.
Lakini Wilson, kuongezea hicho unachosema, najua Fatima, tukikumbuka moja ya kitu ambacho Simba alikuwa na zungumzwa tofauti na hata viongozi walikiri kuwa na wachezaji ambao wana umri mkubwa na energy yao imepungua.
Si ndio?
Kwenye mechi kama hizi walikuwa hawaonekani wana nishati kufikia tu hata nusu ya Yanga. Ndio maana wakaanza kutaniwa na watani wao, utani wa jadi kwamba wana wachezaji wenye umri mkubwa, wazee.
Walikuwa hawana hiyo energy.
Ambayo sasa hivi imebadilika. Simba wanawatania Yanga kwamba wazee.
Sasa hivi Tunarudi kwenye ile hoja yao kusajili wachezaji wenye umri wa ujana ambao wana energy na wana aina ya kustruggle kutafuta mpira. Unaweza kusajili kijana lakini aina yake ya uchezaji ikawa labda slow. Kwa mfano Fabrice Ngoma ana miaka 30, lakini hata Ngoma ambaye alikuwa miaka 25, style yake ya uchezaji ndio ilikuwa hiyo. Sio mtu wa kasi. Kwa sasa hivi wamemuingiza Debora Fernandes, Augustine Okejepha, umeona Chamou Karaboue.
Deborah.
Ni age nzuri ambayo inakupa energy ya kucheza kwa muda mrefu kwenye mechi. Sasa plus commitment ya Fadlu ambaye alikuwa anasema Wilson, ndio unaanza kuona wale wachezaji wanacheza as a machines. Hawana mpira wanarudi, wana mpira wanaenda wote.
Kwangu kwenye hilo nafikiri of course inaweza kuwa ni sababu kwamba umri, si ndio? Lakini pia hata Young Africans kuna watu ambao wana umri ambao ulikuwa unalingana na baadhi ya wachezaji wa Simba.
Wa Simba.
Si umeelewa? Kwa hiyo sio issue tu ya umri, lakini ni ile commitment ya watu, ni ile issue ya watu kujali. Yaani Simba ilifika sehemu kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanajiona wako labda wanajiona wako juu ya timu, si ndio? Wako untouchable. Yaani hiyo ilikuwepo. Kwa hiyo haikuwa sana, of course unaweza kusema ni issue ya umri, lakini pia wachezaji wenyewe wale ambao wengi wameonyesha kwenye timu, ule ufaza ulikuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Commitment.
Yes.
Sawa, inaweza.